Kwa upande wa uchaguzi, wapo waliopewa jukumu la kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wanausimamia unakuwa wa uhuru na haki. Tume ya Uchaguzi ya Taifa ina jukumu kubwa sana. Lakini sambamba na hiyo, tume itafanya kazi ya kusimamia uchaguzi. Jeshi la polisi litafanya kazi ya kuwasimamia tume, wanafanya kazi kwa weledi na hakuna tatizo litakalotokea kwenye vituo vya kupiga kura, kwenye vituo vya kuhesabu, kwenye vituo vya kutangaza matokeo. Kazi ya polisi pale itakuwa kulinda mali ya tume, kulinda watu wa tume, kulinda wafanyakazi wa tume na wengine wote ambao watakuwa kule. Hakuna mtu mwingine ambaye ataingilia kazi ya ulinzi. Kazi ya ulinzi ya kwenye vituo ni kazi ya polisi. Kwa hiyo hakuna mwananchi mwingine ambaye ataingilia kazi, ila kama ana taarifa yoyote kwamba kuna uvunjifu wa amani au kuna kosa lolote la kisheria ajulishe polisi. Ndio kazi hiyo ya polisi. Sijawahi kusikia kwamba kuna mtu mwingine atapewa kazi ya kusimamia usalama wa kituo cha kupiga kura, usalama wa kituo cha kuhesabia kura. Naamini kabisa ni jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama. Niseme hivi, tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 itakuwa Jumatano ijayo. Wananchi wajitokeze kupiga kura, kwa maana sisi tumejipanga, tutatoa ulinzi pote kwenye wilaya zote. Tutahakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi katika vituo vya kupiga kura, katika vituo vya kuhesabia, katika vituo vya kutangaza matokeo. Jeshi la polisi litakuwa pale likiwa limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba matokeo yatatangazwa kwa amani na utulivu, na hatutaacha hata mtu mmoja ambaye tutamwachia nafasi aweze kuvuruga amani wakati tunakwenda vizuri. Kama kwenye kampeni tumeenda vizuri, tutashindwa nini wakati wa uchaguzi? Tunawaomba wananchi wa Tabora mtusikilize, mtuunge mkono kuhakikisha kwamba zoezi hili linaisha kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kama tulivyosema, tutahakikisha kwamba wananchi wanatumia wajibu na haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka ili tuwe na serikali ambayo itapatikana kwa njia ya uhuru na haki na usawa, ambayo itakuwa ni njia ya kidemokrasia na utawala bora. Ni imani yangu kwa kupitia waandishi wa habari, tunapenda na tunasisitiza wanasiasa wote wanaogombea nafasi mbalimbali waendelee kuyafuata maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani ya mwaka 2020. Pia waendelee kuangalia kanuni na kusimamia kanuni ya uchaguzi. Lakini pia wazingatie sheria ya uchaguzi ya sura 343 na sheria zingine za nchi, ili tutakapoamua sisi polisi kusimamia, tutaangalia hizo. Hatamwacha hata mmoja atakayekiuka hizo sheria. Na wasitulazimishe kuwashurutisha kwa nguvu kama watashindwa kutii sheria bila shuruti. Piga kura, fuata taratibu, nenda nyumbani, sikiliza matokeo, mambo yaende. Maana hata baada ya uchaguzi maisha yataendelea. Sasa hivi tuna uzoefu mkubwa wa chaguzi mbalimbali ambazo zimehusisha vyama vingi vya siasa kuanzia mwaka 1995. Tulisimamia vizuri, Tanzania tumezoea, tukaja 2010 tukaenda vizuri, 2015. Ni imani yangu hata 2020 tutasimamia. Jeshi la polisi ni lile lile, wananchi ni wale wale, wagombea ni wale wale, wapiga kura ni wale wale. Tanzania ya kwetu ni amani na Tabora ya kwetu ni amani. Ni imani yangu mkawape hizo salamu. Jeshi la polisi toka tumeanza kwa mkoa wa Tabora hatujapata kesi yote inayohusiana na mambo ya uchaguzi. Mpaka sasa hivi hatuna hata mtuhumiwa mmoja ambaye amekwenda kinyume na uchaguzi. Si mgombea, si mfurukutwa, si mwanachama, Si mpiga kura, watu wanasherekea zile sherehe zao ambazo wanahakikisha kwamba kuna amani na utulivu. Ile mihemko mihemko Tabora hatujazoea, ila tumeona wakitii sheria na sisi jeshi la polisi tukihakikisha kwamba tunasimamia sheria.